Zidi kusonga mbele mtazamaji, karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Dadazi ya EastAfricaTV. Natumaini una enjoy sana, yani unafurahi sana. Hasa ukiangalia Dadazi ndo kwanza, yani hata kama mboga ulibandika kule, nenda tukaitoe kwa sababu tuna mambo mazuri, unaweza ukajikuta umeunguza. Hey, mambo yakawa yameharibika.
Wewe usiponze watazamaji.
Nikujuze kuhusu Maznat bwana. Maznat wao kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa wanatupendezesha sisi kwa makeup zao nzuri. Tena unawaambia kabisa bwana, mimi wanja kidogo au wanja mwingi sana mkubwa kama wa mwanne au simple, yani unajichagulia wewe mwenyewe unavyotaka, simple kama mae hivi, wanakutengeneza vile ambavyo wewe
Au nione kama hivi.
Nani
unataka. Saluni yao inapatikana pale Mikocheni, lakini pia Maznat College, hiki chuo jamani tayari kimeshafunguliwa kwa wewe ambaye unahitaji kwenda kusomea masuala ya urembo, utengenezaji keki, ushonaji, maana ushonaji pia siku hizi unalipa sana. Unaweza ukaenda pale ukasomea na mambo mengine yakawa vizuri sana. Nisiongee maneno mengi nikakuchosha. Ninachofanya ni kukupa tu namba zao ufanye mawasiliano nao. Namba zao ni 0712 000 666 au 0752 444470.
70.
Utakuwa umezipata eh? Sasa karibu rasmi katika soga ya pili ambayo inauliza hivi, maana si unajua sehemu mbalimbali za starehe zimefunguliwa kama hivyo, watu wanaenda wanaenjoy, na sisi tunauliza hivi, wapi unatamani sana kwenda kustarehe baada ya baadhi ya sehemu kufunguliwa, kujirusha eh?
Inasemaje?
It is Friday.
Tin, tin, tin.
Kwa starehe sasa hivi binafsi mimi hata kama sehemu zimefunguliwa bado sina ile
Watu wanaanza leo.
Amani.
mood ya kutoka, tight ya kutoka.
Una hela,
Kaa tu kae ujipige nyungu huko nyumbani.
una hela, tulia.
Sina hela.
Basi mwanne unayo.
Huna hela basi basi unazo basi.
Mwanne unayo mwanne. Mwanne unayo hela.
Nikupe bei gani?
Wewe.
20,000.
Mwanne.
Hiyo bei gani?
10,000.
Ukiongeza na hii.
20.
20,
Ukija tena na hii.
30.
30,
Ukiongeza tena na hii.
40.
35,
Ukiongeza tena na hii.
Ila wewe una nini?
Nizidi kuendelea au?
40.
Basi.
Endelea.
Basi shika mate yako.
Endelea, hamna hela.
Nizidi kuendelea?
Tuambie hamna, acha acha, zimetosha.
Basi.
Shika mate yako. Shika mate yako.
Zimetosha basi.
Basi chukua ATM nenda katoe.
Hapana, asante nashukuru.
Dada.
Endelea kutupa mambo.
Uwe na adabu wakati mwingine. Siku nyingine nikiwa na hasira nakupiga na laki. Na kuachia yote.
Kweli?
Yani.
Natafuta kakisa ni muudhiudhi. Anipe hiyo laki.
Unanielewa? Kwa hiyo bado sina ile mudi mudi sana ati yani naweza nikakaa mara moja sana yani kwa kujifikiria mpaka sasa ngoja niende gusa gusa. Si unajua mambo yangu mie, mambo ya taarabu kidole juu kwa kuna mbele, napenda taarabu asilia zile modern ambazo zinapigwa na gusa gusa, mimi bendi chini yake phone chupa full na full handers yao huwa wanapiga pale Msasani Club. Kwa hiyo napenda sana kwenda pale. Lakini kwa sasa hivi yani pengine kwa kubipu sana, sio ndio ile kila Jumamosi niende, kila Jumamosi niende Msasani Club, kila Jumamosi niende. Yani naangalia sana, kwa mfano kama Jumamosi ile ya nyuma ile ya kwanza ile nilienda ile pale Msasani Club pale nikakaa mpaka saa 8 8 9 nikarudi zangu kwangu. Kwa hiyo kesho siendi. Lakini enzi zangu yani kabla ya corona, yani every Saturday yani mimi lazima niende pale ndo na enjoy yani na kurefresh na nini. Lakini sasa hivi nitakuwa nani napunguza. Kwa mfano nimeenda Jumamosi ile, Jumamosi siendi, labda Jumamosi hiyo nitaenda au siendi kabisa mpaka mwisho wa mwezi huko. Yani hivyo.
Yeah, of course maisha lazima yaendelee, ila tu lazima tuendelee kujikinga. Mimi binafsi kuna sehemu ambazo nilizimisi sana. For example, kwenda kwenye hotels kula. Mimi napenda kula. Yaani niende tu nile buffet, nizunguke nile. Nilikuwa nimemisi sana. Kwa hiyo so far sijaenda tokea wamefungua fungua, ila Jumapili iliyopita nilivyotoka church nikaenda swimming, nilimisi sana kuswim sana. Kwa hiyo nilienda na one of my friends, tukaswim pale, tuka have a talk, good time, vizuri, simple tu, fresh. Tukala kama kawaida, nikarudi nyumbani. Lakini kitu ambacho nimekimisi na sijajua kama kimeanzishwa au bado ndo wanajipanga, kwa sababu kinahusisha sana sana mikusanyiko, ni mikesha ya kusifu na kuabudu.
Hiyo sekta tena.
Yaani nimemisi balaa. Yaani sijui nikwambiaje. Yaani nimemisi, yaani huo ndo mtoko wangu mimi, yani ndio nimeumisi mpaka basi. Kwa hiyo nasubiri tu waseme su. Wakianza tu kuweka mikesha.
Kama kawaida.
Mtakapo jamani, mtakapoweka mikesha tu mnialike, mimi nakuja. Nakuja, yani I can't wait, nakuja. Na ninajua pale kanisani kwetu Reality of Christ Ministry wataweka tu mkesha lazima. Na pia namshukuru Mungu kwamba ibada za katikati zimerudi. Mtoko wangu mkubwa huo, nilikuwa nateseka sana mimi kufanya online, yani nilikuwa nateseka. Kwa hiyo sasa hivi tumerudi, yani kama kawaida.
Mambo kama kawaida.
Kwa hiyo yani mimi kwa kweli baadhi ya sehemu kufunguliwa, Kwa kweli naona watu wanajichanganya huko wanaenda. Kwa hiyo mimi pia sitaogopa, na sehemu nyingi zina kinga. Ukiingia kuna sanitizers, kuna ndoo za kunawa. Ukifika pale hutakaa na mask kwenye sehemu ya starehe of course, lakini kuna distance fulani afu hamna watu wengi. Kwa hiyo yeah, mimi kama kawaida yani swimming, kula nini, kutoka nina nilimisi.
Mimi hata sijui niseme sehemu gani ya starehe ambayo ninatamani kwenda baada ya sehemu baadhi kuruhusiwa, sijui yani, kwa sababu kwanza sinaga utaratibu hata wa kusema nimetoka tu out nimeenda, sinaga huo utaratibu. Labda zamani kabisa, zamani wakati niko Mashauzi ndo kidogo damu ile ya kwenda kwenye bendi ndo nilikuwa nayo.
Ilikuwa inakuja hiyo.
Yani nilikuwa napenda kwenda kwenye mabendi, lakini baada ya kutoka Mashauzi class sina, yani sina starehe yoyote. Yani sasa hivi labda niseme kanisani ndo starehe yangu. Sometimes nakaa kama hivi najua kabisa leo hatuendi kanisani, nasikitika. Napenda vitu kama hivyo, lakini kusema starehe, sina starehe yoyote. Sina cha kwenda disco mama, sina cha kwenda sijui wapi, sina. Kwenye hayo mahoteli sijui nimeenda hoteli, kwenye hoteli naziona tu kwenye daradara nikipita, ninaziona kwenye TV basi. Sinaga starehe hiyo mimi kiukweli, sina starehe yoyote.
Jamani.
Bora hata wewe unaenda kwenye mabenchi, mimi sina.
Ah, kwani yani starehe unajua ni kile kitu ambacho mtu unapenda.
Mwanne, mwanne, wewe dadangu.
Kwa mfano kama wewe unasema unaweza kuwa unapenda starehe yako ya kula, unaenda sehemu
Unaweza ukawa unakula tu nyumbani.
Sasa kula hapa nimesema
Kanisani.
unakula mpaka unavimbirwa, unaemea juu juu.
hivi, baadhi ya sehemu zili, ngoja soga ya pili nasema hivi, wapi unatamani sana kwenda kustarehe baada ya baadhi ya sehemu
Ehe. Eh.
Ila mimi.
kufunguliwa. Sasa mimi starehe yangu mimi simu yangu tu.
Sasa si ndio starehe yako wewe nini? Eh.
Yaani hata nikiwa ndani, hata kama
Simu yako.
Wewe utamani kutoka kwenda sehemu.
sijatoka kutoka, labda nimeenda kanisani, nitamani kwenda,
Si ndo starehe basi hiyo.
Si ndio huko huko unaenda unaimba, unaimba mpaka sauti inakauka.
na ndio hapa nimesema kwamba ni kanisani pekee. Ndio hapa nimesema kwamba kanisani peke yangu, yaani peke yake, lakini sio nimetoka nimeenda disco, nimeenda sijui labda klabu fulani imefunguliwa, hey. Sina kwanza, sina shoga ya kusema mai leo twende sehemu fulani, sina. Hasa naenda wapi ndugu yangu?
Ila mimi pia jamani guys, nimemiss sana kusafiri.
Kwenda
Sijui.
Ah, kwani safari zilizuiliwa?
Safari za road trip. Road trip. Ise nimemiss kweli.
kama iliyotokea siku ile spidi 180, alafu unataka upo karibu na Israeli unatutumia.
Tusome maoni. Israeli haiwezi kunisogelea sasa hivi, sijatimiza kusudi la Mungu bado, siwezi ondoka.
Na wewe habari ya kufa ukisikia unakataa tayari.
Lazima nifute kwa damu ya Yesu. Mimi sijapangiwa kifo. Tunasoma maoni kidogo kupitia page yetu ya Instagram Dadas TV Show.
Dada's TV show. Aha.
Osjodo anasema mimi kiukweli napenda kustarehe sehemu niliyokuwa nafanya kazi, yani natamani hoteli ninayofanyia kazi ifunguliwe soon as possible. Rose.combo anasema wafuoni Zanzibar. Wafuoni Zanzibar. Bado sina amani ya kwenda popote. Cause hali bado si shwari sana. Okay. Rosa I say mwanne Rosa. Mwafo, love you jamani, na umependeza maya, acha uchokozi alafu.
Shukrani sana jamani, nimemchokoza nani?
Anasema mimi natamani mbuga za wanyama nikafanya utalii au niende kama sehemu Zanzibar wapi huko maeneo maeneo. DJ Official anasema kwa sasa hivi bado, ila napenda kwenda maeneo mazuri ya kuswim wapi huko ndo anapenda kwenda yeye.
Sasa tuangalie swaga yetu ile nyingine ya kwanza. Umeshawahi kupita kwa wakati mgumu mpaka kwenda kwa mganga? Ehe, kuna comment hapa ambazo watu wengine wametuma.
Nilisoma lakini kuna zingine.
African Dada anasema yani acha tu, kuna kipindi nilipata maumivu ya mapenzi mpaka nikawaza kama nimerogwa, niende kwa mganga isee kuvurugwa huku, acheni ni shida. Mi hata sijui yani sijui kukumbuka mwanamume anakuvurugaje mpaka unahisi kufa. Jacqueline Mele, ndio unacheka sana. Umekumbuka zamani?
Nimefurahi sana.
Jacqueline Mele anasema hapana, kweli mimi huwa sina imani hiyo kabisa, kwa kweli siamini katika masuala hayo. Mimi huwa namuomba Mwenyezi Mungu sana nikiwa katika magumu na mapito ninayopitia. Lakini Livi Rajabi anasema yani mimi nishai kwenda mara kibao tu, hazihesabiki. Mwajuma anasema mimi hapana, sijawahi kufikia huko. Lakini Bahati Mbezi anasema sijawahi kufikiria kwenda kwa mganga, lakini yalinifika mpaka nikatamani nife tu. Ametisha. Anaitwa Helge Azi anasema yakikufika shingoni utaenda tu mbona, ila kutatua tatizo. Sagara Sweetheart anasema nilipita wakati mgumu mpaka nikawa napata mawazo ya kujiunga Freemason. Kiukweli kabisa yeye anasema hivyo Sagara Sweetheart.
Huyo katoka.
Lakini Rosie Cute Girl anasema usipokuwa makini unaweza hadi unaweza ukaenda. Love you mwanne jamani, asante kwa kutupenda wote.
Basi sawa.
Mungu ni mwema kweli kweli.
Wale ambao mnapenda kustarehe starehe sehemu
Mm.
Vyuo vimeshafunguliwa sasa, kabla
Vyuo vimefunguliwa jamani, hebu niacheni kwanza, kuna jambo
vimeshafunguliwa. Hebu
hatujakwenda mapumziko,
nataka niwaambie watu.
tuambie basi ambao tunaotaka kwenda vyuoni
hebu waambie.
Jamani, sasa starehe nyingine ni kusoma.
kusoma.
Kwa hiyo mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management anakukaribisha pale uende ukasome, ukajiunge na ukajisajili na muhula mpya wa ngazi ya certificate na diploma mwaka 2020 na mwaka 2021. Kozi ni kama hizi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Lakini pia anakwambia kwamba chuo hichi kimetoa wanafunzi wakiwa na ueledi mkubwa, wakiendelea na degree, wengine wakiajiriwa mpaka kujiajiri. Ona sasa chuo kinavyotoa uwezo hicho. Lakini pia kuna kozi fupi, kuna ofa ya kozi fupi kama computer application, CCTV camera, video production. Hizo namba za simu za Kilimanjaro Institute of Technology and Management ni 0754864361 au 07178161 6034. Chuo kinapatikana Sinza na Mwenge, Sinza Mapambano na Mwenge.
Basi ndio hivyo, maana ni hicho tu ambacho nilikuwa nataka nikumbushie. Sasa Najma kaniwahi, lakini nikwambie tu tuna mambo mengi na tunaenda mapumziko kidogo, tukirudi tunarudi na mtukati. Kwa hiyo nikusihi wewe ambaye unatutazama, endelea tu kukaa hapo hapo, tunarudi na mtukati.